Mwenyekiti wa Bodi ya Taasisi ya Mwalimu Nyerere Mheshimiwa Joseph Butiku amezungumzia suala la uwajibikaji kwa vyombo vya usalama nchini Tanzania. Amesema hayo katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika hii leo Septemba 10.
Na kwa hiyo ningependa uendelee kuamini vyombo vyako vya usalama, lakini uvidai viwajibike kama anavyosema katika statement yangu. Wasituambie hawajui. IGP asituambie hajui. Mkurugenzi wa usalama wa taifa asituambie hajui. CDF ndio mkubwa wao wote, na mule kuna idara za habari, wasituambie wote hawajui. Ndio maana unaona wanafuatana na rais wakati wote. Sifuatani na rais mimi, wala wewe ufuatani naye. Wako wao karibu naye, wamemzingira hivi, lazima wajue, la sivyo hawana sababu ya kuwa pale.
Mzee Butiku ameongeza kuwa matukio ya mauaji na utekaji wa watu hayajaanza leo, yalianza tangu tawala zilizopita.
Ni kweli tatizo hili tunalozungumza, mauaji, kuteka watu, kunyanyasa watu, halikuanza leo wala halikuanza na huyu, limeanza wakati Magufuli yupo na huko nyuma kabla, na wakati wa Mwalimu lilikuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini wakati Mwalimu aliwaadhibu. Mnakumbuka Mwinyi aliresign.
Katika kuangazia suala hilo, Land Dwellers imemtafuta mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa Hamdun Marceli. Kwanza ni kutafuta kufahamu suala la uwajibikaji kufuatia kushamiri kwa matukio ya utekaji na mauaji.
Imeandikwa katika katiba na ni kwamba kila Mtanzania na haswa kila mzalendo ana haki ya kulinda na kuhakikisha kwamba usalama wa taifa lake, kila Mtanzania haswa kila mzalendo. Kwa hiyo kuondosha wajibu huu na kuwatupia polisi lawama peke yao ni jambo lisilofaa. Ama kuhusu kutekwa, hapo ndio kuna kasoro kwamba ametekwa na amekamatwa na polisi, pengine hili ni jukumu la polisi. Sasa polisi wamempoteza. Kwa hiyo hawa polisi waliomkamata kama watasema walitumwa na OCD na OCD akasema alitumwa na RCO au RPC na RPC akawa anasema nilipokea agizo la waziri, waziri ana haki ya kujiuzuru mara moja, tena bila kusubiri, na tena sio kujiuzuru tu, na pengine hata kuunganishwa katika shtaka la mauaji au la madhara ya mwili yanapokuwa limetokea na kadhalika na kadhalika.
Hamduni anaiona hatari pindi pale vyombo vya usalama vinapokosa majibu ya kueleweka juu ya wahusika wa masuala ya utekaji na mauaji ya watu nchini.
Kwa mtizamo wangu ni hatari kama vyombo vya usalama vijui anatenda uhalifu, ni jambo la hatari na haiyumkiniki. Hakuwezi kukaja na majibu ya jumla ya namna hiyo, na huyo mwana usalama, kiongozi wa usalama anatoa majibu ya namna hiyo, ana kasoro kubwa. Huwa mara zote wanasema vyombo vitachunguza na tutapata taarifa, lakini hatujui kwa 100% haiwezekani. Lazima kuwe na utaratibu. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, usalama wa rais unatiliwa shaka kutoka si kwa kiuhalisia, bali kutokana na majibu hayo ya kisherabera. Hayo ni majibu ya kisherabera, majibu ya jumla, wholesale answers, jambo ambalo halifai. Kwa msingi huo, mzee Butiku alikuwa na hoja na hoja yake ni nzito juu ya jambo hilo, kwa maana ya kwamba uwajibikaji katika vyombo hivi kwa utaratibu huo kunakuwa uwajibikaji au yumkiniki haujulikani unakokuwaje. Katika msingi huo alikuwa sahihi sana na ni jukumu la vyombo hivi kuwajibika.
Hamduni anaeleza kuwa wananchi wana haki ya kulihoji jeshi la polisi pindi pale wanapohitaji majibu juu ya swala lolote la kiusalama.
Lazima tujue kwamba polisi wanafanya kazi kubwa sana, ila kuna visa vingine havijapata majawabu yake. Lazima polisi wadaiwe ili walete jawabu, kwa sababu ndio chombo kilichotengenezwa au kilichowajibishwa, kinachowajibika kuleta majawabu ya matatizo tulionayo katika usalama wetu.
Suala la uwajibikaji wa vyombo vyetu vya usalama nchini linatakiwa lipewe kipaumbele ili kuhakikisha wananchi wapo kwenye mikono salama ya vyombo hivyo.